Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OMMYDIMPOZ.
Yep.
OMMYDIMPOZ bwana ameweza kulalamika kwamba inakuwaje Tanzania tunaacha mambo ya msingi na kuanza kumfuatilia mtu mmoja jamani.
Sawa. Sawa.
Eh?
Naacha vitu vya muhimu.
Inakuwaje tunaacha vitu vya msingi na kuanza kumfuatilia mtu mmoja ambaye ni nanili ni Steve Nyerere.
Okay. Steve Nyerere.
Unaona jamaa anasema hivi. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi.
Anko Hamisi, kwani mna matatizo gani hivi kweli jamani? Nchi nzima kweli tunaacha mambo ya msingi tunamjadili mtu mwenye pengo kweli jamani? Ah, jamani, kwa cheo gani?
Hawa watu waga wapatani hawa.
So nakumbuka OMMYDIMPOZ alishagawahi kuingia katika mgogoro na Steve Nyerere, kisa Steve Nyerere kipindi kile jamaa mgugue.
Yeah, na Steve Nyerere. Jamaa ameugua koo. Akasema kwamba hatoimba. Nadhani iko hapo hapo tu nenyewe hapo hapo kwenye hiyo video wameunganisha zote mbili. Kwa jamaa ile kauli ya kwamba hatoimba huyu OMMYDIMPOZ hatokuja kuimba tena. Mimi najua. Kwa hiyo OMMYDIMPOZ akaja akasema kwamba mtu paka anaongea.
Anasema hivi jamaa.
Najua kwa sababu ili uimbe lazima uwe na voko, na voko inatoka wapi?
Alafu akaweka na ule wimbo wake.
Anaimba. Sawa, kwa manake watu hawapatani. Huenda pia Steve nani OMMYDIMPOZ huwa anaamini kwamba hata wao ndo wachai wangu, kwa sababu kama alisema najua hatakuja kuimba. Unajua mtu kwa mfano unaumwa, mimi nilikwambia huyu jamaa, halafu huyu jamaa hawezi akafika.
Hawezi kutangaza.
Hawezi kutangaza tena. Mimi najua. Kwa mtu kusema mimi najua hawezi kutangaza, maana yake unajua kwamba kuna kitu labda kwa wale wenye fikra za ajabu ajabu wanasema kwamba jamaa kwa nini anajihakikisha hivyo? Inaonekana kuna kitu alikiweka au alimfanyizia yeye ili jamaa asije kutangaza. Ndio maana nasema kwamba anajua.
Jamani, hebu tuangalie sasa hapo OMMYDIMPOZ alichokizungumza, lakini pia Steve Nyerere alichokizungumzaga na nini na vitu kama vile.
Anko Hamisi, kwani mna matatizo gani hivi kweli jamani? Nchi nzima kweli tunaacha mambo ya msingi tunamjadili mtu mwenye pengo kweli jamani? Ah, jamani, kwa cheo gani? Kwa cheo gani hicho kisichokuwa na mshahara? Sasa kwenye misiba mnamtimua na huko tena amtake hajaanza kuwazungumzia wasanii leo. Nikukumbushe, hajaanza leo.
Kome hata imba tena, najua kwa sababu ili uimbe lazima uwe na voko, na voko inatoka wapi?
Anko Hamisi tivu wake naye pia msanii jamani, msibishe. Ana voko kama Michael Jackson, usibishe.
Register, register.
So huyu hapa akaja akasema da, hasa kwamba hii nchi ipo siku itauzwa. Kwa sababu kwamba msemaji ashaanza kazi kitambo, eti Ommy hataimba tena jamani. Bila jua kwa sababu voko, eti mwimbaji lazima uwe na voko.
Mimi najua. Voko na voko natoka kwenye koo.
Voko inatoka.
Sasa koo yule alipo. Jamani. Hapo anaongea kwa uchungu, hatoimba. Hatoimba.
Ndio maana OMMYDIMPOZ labda anasema tuachane kufanya vitu vya msingi, tunamdiscuss mtu mwenye pengo.
Kwa kazi gani ambayo haina mshahara?
Lakini haina mshahara hata. Lakini Steve Nyerere anasema
Huwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko.
Wakina Mwana FA wamekipata na wakazi. Wakazi yeye anaenda ambaye anasema kwamba na sisi jukumu letu sisi ni kumtoa Steve. Na kama mkitaka Steve asitoke, tunatoa paka na nyie. Tuna majukumu mawili, kuwatoa nyie wale wote ambao kinafidikiwa nani, tuna huo wajibu, katiba inaturuhusu kuwatoa nyie na Steve. Kwa maana yake unaona watu kama chachamaa, alafu Steve anakuambia kama bibi yako. Nchi ya moto.
anasema masaa 48 aliyopewa Steve hapa anatoka, yeye jamaa anasema hivi.
Kumbe bibi
Na 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha.
kwa kutaka Steve atoke.
Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi.
Manake hapo
Amempa na yeye.
wale ambao wanampenda Steve, kwa sababu Mwana FA alisema kwamba kama wanampenda Steve waunde katiba yao, wamchukue Steve wao.
Yeah.
Sasa huyu aombe radhi
Na yeye amempa masaa 48. Yaani wote wameshapeana. Huyu hapa mpaka sasa hivi nahisi inaweza kabaki hata yamebaki hata 10 na kitu. Steve. Yamebaki masaa kama 10 na kitu, hiyo 48 yakamilike.
aweze kung'oka.
Huyu hapa Steve yeye naona amebaki kama vile 30 na kitu. Mwana FA aombe radhi. Kwa hiyo tumepeana masaa 48.
Amuombe radhi Steve wake, amuombe radhi wanamziki wa taarabu, aombe radhi wanamziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi.
Wale ambao walisema kwamba wajikatae wawe na Steve wake.
Ujikatae. Sawa? Mambo ya moto sana, nchi ya moto.
Jamani.
Kosa mimi nimekosa sana, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Nchi ya moto sana.
Acha kabisa.
Kwa ndugu yake akijisikia kule, akisikia anajisikiaje kwanza? Akasema jamaa naigiza mimi hivyo kwa naongea nimekosa sana. Nimekosa mimi. Naombeni mnisamee. Hatari sana. Hii issue inaendelea kuwa kubwa sana na watu mpaka sasa hivi imefikia hatua sasa inabidi wasimame na serikali.
Na nili huyu anasemaje?
Wakazi.
Wakazi. Anasema heshima yako Mama Samia Suluhu, naomba utoe maagizo kwa wizara kupitia Waziri Mchengerwa na Katibu Mkuu Dr. Abbas, awaambie BASATA kuvunja uongozi wa shirikisho la muziki. Hawajui majukumu yao. Na pia wanatugawa wasanii kutokana na itikadi za kisiasa, wamepoteza sifa za uongozi wao.
Okay. Kwa maana yake ni issue kubwa hii. Steve ni anakwambia Steve au Steve wake kama jina linavyo trend, jina anasema kwamba wale hawanipendi kwa sababu ni vyama pinzani. Kuna Chadema, kuna CUF, kuna ACT. Kwa maana yake ukianza kuweka kwenye issue kama hizi ambazo ni za wote, ukaanza kusema kama hivi huyu huenda inaweza katokea hata kazi itakuwa labda mshirikishe mshikaji labda ni wa Mtego, nafahamu ni mwanaharakati wa Chadema, ukasema kama huyu jamaa simuweki kwa sababu huyu mimi ni CCM afu nimchukue huyu wa Chadema ama siwezi.
Ni CCM.
Kwa maana yake inakuwa sio sheria. Kwa hiyo issue kama hizi haitakiwi kuweka mambo ya vyama. Lengo letu moja tu kuijenga nchi, kila kitu kikae kwenye mstari. Ndio maana kina wakazi mpaka imefikia tuanza kuandika barua ya wazi kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Kwa maana yake unaona nchi imefikia imekuwa serious sana. Wako serious na muziki wa watu, hawataki mchezo mchezo. Very serious. Sitoki. Kijana yuko Steve ni wa moto sana. Steve ni wa moto. Huyu ni mwanasiasa.
Sema Steve amechachamaa.
Alafu ameng'ang'ania kwenye kiti. Hasa kama OMMYDIMPOZ anasema kwamba huyu mwamba alipwi. Kwa nini ameng'ang'ania sasa?
Yaani Steve mwanangu amewasha moto sawa.
Au kuna marupurupu labda vikao vile akitumwa.
Yaani yeye anachotaka asaidie wasanii.
Nenda kwa yani
Yaani yes, kuna watu wanamkubali. Sasa wale wanaomkubali maana yake sitaki waanguke. Wale wanaonikubali sitaki wapotee.
hata kama silipwi hela. Hatari sana. Na kutoka kuna gap kule, kuna vikao vya wasanii unaona unagawa hela.
Ndio maana huyu nani alistukia wakaanza akasema nyie mnamtumia huko.
Kwa kazi. Kwa maslahi yenu binafsi.
Tunataka mnataka mpige.
Mpata hela kule, unasikia kuna milioni 10 imekuja wasanii, Steve kaiongelee hiyo kachukue afu je nayo.